Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, ukisikia ndombolo unapata hisia gani kichwani mwako? Maana wengine wakisikia hivyo wanakumbuka yale ya ndombolo ya Soro. E bana, tumeweza kupokea taarifa njema kutoka kwa Ali Saleh Kiba mara tu baada ya wimbo wake kuweza kutoka. Hapa nikisema wimbo basi namaanisha kwamba wimbo wa Kings Music, lakini pia Alikiba yuko ndani yake. So kama ni CEO lazima tuweze kumtanguliza mbele kwa kuweza kusema Alikiba kaweza kuachia track na wasanii wake. Ya bana, Ndombolo imeweza kutake action kubwa sana kwa siku ya leo na imeweza kushangaza umati, lakini pia ukubwa wa ulimwengu kidunia kwa ujumla, kwa sababu kwa wasanii wengi Tanzania haijawahi kutokea kirahisi rahisi. Sasa tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua full information kuhusiana na wimbo wa Ali Kiba, I mean pia ni Kings Music kwa ujumla. Ndombolo. Bana, kuna bonge la breaking news kuhusiana na issue hii hapa ya wimbo wa Ndombolo. Tafadhali tu usisahau kabisa pia kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Soked Friend. Utatisha zaidi. Bana, unaambiwa muziki wa Bongo Flava, muziki wa Ali Saleh Kiba, lakini pia Kings Music kwa ujumla umeweza kupata jambo kubwa sana ambalo halijawahi kujitokeza miongoni mwa wasanii wa Kitanzania kama ambavyo tumeweza kuzoea. Tumeweza kuona ngoma nyingi zimeweza kujitokeza. Na ngoma hizo ni kama vile huyu dada Zuchu, lakini pia Angela, lakini pia Nandy, lakini pia tumeweza kuona wimbo wa Harmonize ambao ameweza kufanya kama remix wa kumsifia ama kumwimbia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kuona ngoma nyingi nyingi zimeweza kujitokeza hapa kati, lakini mwisho wake upepo design kama ukawa umeyumba yumba hivi, so mambo hayakueleweka kama ambavyo ilivyoweza kujitokeza. Sasa wengi walitamani kuweza kuona ujio wa Kings Music utakuwaje, maana ni kitambo tumeweza kumisi ile couple ya Kings Music, yani wasanii wa Kings Music kwa ujumla waweze kufanya ngoma ya pamoja, maana toka tu wametoka wale wasanii wawili, namzungumzia Killy pamoja na Chidi. Kuna mambo fulani kama alikuwa amedelay delay hivi, tukaja kuona ngoma ya moja moja, yani ngoma ya Abdu Kiba, ngoma ya msanii mwingine wa Alikiba anafahamika kwa jina la Keituga, lakini pia ngoma ya kidogo majina ya Kings Music bana, Tommy Flavour, of course, Tommy Flavour. Unaweza kujiuliza kwa nini nimepata sana shida kuweza kuwakumbuka kwa haraka, ni kwa sababu Alikiba bwana si mtu wa skendo sana. Hasa sisi ambao tumeweza kuzoea kufuatilia ma scandals kwa ajili yako mfuatiliaji wa King Po TV, uweze kumind, uweze kupenda, but that's why kidogo anakuwa mbali kidogo na akili zetu. Anyway, si mbaya sana bana, kama itakuwa ni mbaya basi utanisamehe sana tena sana. Sasa mara tu baada ya ukimya huo wa Kings Music, Alikiba akasema sio mbaya kama tukiweza kufanya jambo kwa sasa kuweza kuonesha Watanzania kwamba tuna nia ya dhati ya kuweza kufanya kweli katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na hatimaye Alikiba aliweza kuruhusu wimbo wa Ndombolo ambao kiukweli kwa sasa umeweza kushika masikio ya watu wengi kwa haraka sana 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 sana. Lakini cha ziada ni kwamba Namna ambavyo wimbo umeweza kupokelewa nje ya nchi ya Tanzania. Unaambiwa mataifa mengi yameweza kupokea wimbo wa Ndombolo ya Alikiba na kuweza kuonesha ama kushow love kwa kuweza kudance na vitu kama hivyo hapo, lakini pia kuweza kuongelea huo wimbo wa Ndombolo, lakini pia kuweza kumzungumzia Alikiba kwa ujumla na timu yake yote. Hapa nazungumzia timu ya Kings Music kwa ujumla kwamba wameweza kufanya vyema zaidi. Wengi hatukutarajia. Yaani hili jambo ambalo tunakwambia ni kwamba hatukutarajia kabisa kama ingeweza kujitokeza. Hivi ushawahi kujiuliza Alikiba kuweza kumshow off ama kushow off family yake kwa ukaribu zaidi? Maana natumaini kwamba tunafahamu tu kwamba Alikiba ni mtu ambaye anafanya mambo fulani vya secret sana, ni mambo yake yani yamekaa kisirisiri, hawezi kaonesha kwamba familia yake inafanya nini, inapenda nini, na mwisho wa siku watu wanabaki nje hapana kujiuliza kwamba familia ya Alikiba iko vipi. Sasa cha ajabu ni kwamba pia tumeweza kuona mtoto wake kwa mara ya kwanza kudance nyimbo ya baba, na haijawahi kutokea kabisa toka Alikiba ameweza kuanza mziki wake. Ni mtu ambaye anapenda kuficha mambo. Lakini kitu kingine, breaking news huko nje imeweza kutambulisha wimbo wa Alikiba na kusema kwamba ni ngoma ambayo kikweli inafanya vyema kabisa na imeweza kuwafikia watu wengi kwa ujumla katika mataifa mbalimbali, licha ya ugonjwa wa COVID-19 kuweza ku make headline, lakini Alikiba ameweza ku make headline naye pia kwamba ni mtu ambaye anaongelewa ongelewa huko kwa wenzetu bwana, barani Ulaya, huko Asia, wapi, vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wameweza kushtuka na kusema kwamba Alikiba kwa sasa ameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho akiweza kuendelea nacho basi atabaki ku maintain hali yake ambayo inahitajika. Wengi mafans najua wanapenda kuona Alikiba kila siku anatoa ngoma ama Alikiba kila siku anaachia kazi. Sasa imekuwa ni raha burudani mara tu baada ya kuweza kuona the way ambavyo Alikiba anarudi na moto wake mkubwa, moto mkali sana, na akiwa na wasanii wake kama vile K-Tuga, Tommy Flavour, lakini pia Abdul Kiba. Ni mambo ambayo kiukweli yanafurahisha sana. Mimi nikasema sio mbaya kama endapo nikiweza kukuletea wewe mfuatiliaji wangu wa King Po TV, ili tuweza kudiscuss kwamba je, unadhani kwamba Ndombolo ya Alikiba imeweza kufika sehemu husika kama ambavyo wengi walikuwa wametarajia? Sawa, tumeweza kuona kwamba imeweza kuvuka mipaka, lakini je, kwa ukubwa ambao wengi tuliweza kutarajia? Lolote lile, basi hapo chini uniambie mtazamo wako au mawazo yako au maono yako wewe, jinsi ambavyo unaona kwamba ngoma ya Alikiba ilivyopokelewa na mashabiki iko vipi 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 yani. Sasa kikubwa, tafadhali utaangusha hapo chini sehemu nzuri kabisa, kuna sehemu imeandika type comment, utaandika hapo comment yako, lakini tafadhali sana usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokuja. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Halafu kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Paul So Kiadi Friend, utatisha kinoma noma. Lakini kama endapo utaweza kutufollow basi follow and then tutakufollow back. Afu kama utakuwa na ujumbe wote maandishi tutumie, tutakujibu kama ambavyo wewe utaweza kututumia. Yani jibu letu sisi litaendana na swali lako ama meseji yako ambayo utatutumia. Mimi sina la ziada. Dondosha maoni yako hapo chini kama nilivyokuambia, uniambie kwamba mapokezi ya wimbo wa Ndombolo ya Alikiba unafikiri kwamba ndo yameweza kuimprove kwa ukubwa ambao sisi tulikuwa tunategemea. Lolote hapo chini bana. Na hii ni King Po TV, the best quality.